Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurril mayamin, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wanaofuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi kupitia mkarara wetu Al-Misbahul Munir fi ahkami al-haidh wan nifasi, na tukiwa tuko juzu ya mwisho, juzu ya 5, na tukiwa tuko ukurasa namba 73. Tunakusihi ndugu mtazamaji mpenzi wa taaluma za kifikihi kuwepo na sisi mwanzoni hadi mwishoni, na lisikupite neno lolote lile katika yale utakayoyasema, ili uwe umestafidi kitu. Na leo hii mlango wetu utahusiana na hukumu qiraati alhaidhi alqur'ana liajli tahsini. Hukumu qiraati alhaidhi, hukumu ya kusoma mwanamke mwenye haidhi alqur'ana, Qur'ani, liajli tahsini, kwa ajili ya kinga, kwa ajili ya kujikinga. Mlango tuliousoma nyuma ulikuwa unahusiana na kuisoma mwanamke mwenye haidhi Qur'ani kama ni kusoma, na tumeona kuna kauli mbili, kuna makundi ya wanazuoni mengi tu duniani na wanafikihi wa madhehebi matatu, ingawa Imamu Ahmad ibn Hanbal tumemuona na kauli mbili. Wao wanasema kwamba mwanamke akiwa ni mwenye haidhi ni haramu kusoma Qur'ani, bali imalizike haidhi yake na awe amekoga. Na tukaona baadhi ya wanazuoni kama wa Maliki na riwaya moja ya Imamu Ahmad ibn Hanbal na hata Ibn Taymiyyah na Imamu Shaukani, wao wamesema inajuzu kusoma Qur'ani mwanamke mwenye haidhi, lakini bila ya kuigusa kwa mkono. Na wenyewe wakatoa vielelezo kwamba anapoisoma awe na kitu cha kukamatia kama glavu au kitambaa kilichotahara, au pia wanasema inajuzu kusoma hiyo Qur'ani kwa kile alichokihifadhi, au pengine ni mwalimu anafundisha yule mwanamke, au ni mwanafunzi darasani kuna mitihani, na kwa yule mwalimu pengine anaogopea kuisahau. Wallahu a'lam. Lakini kaulu rajihi ni kauli ya kwanza, kama tulivyosema, fuatilia darasa letu lile lililopita juu ya kuisoma Qur'ani mwanamke mwenye haidhi. Mlango wa leo ni hukumu qiraati alhaidhi, hukumu ya kusoma mwanamke mwenye haidhi alqur'ana, Qur'ani, liajili tahsini, kwa ajili ya kujikinga na shari mbalimbali. Na tunasema hivi: yajuzu lilmar'ati, inajuzu kwa maana inafaa kwa mwanamke, alhaidhi, mwenye haidhi, wanufasai, na mwenye nifasi, yume kwenye damu ya uzazi, yani antakraa, kusoma, ma tahtaju ila qiraatihi, kile kinachohitajia kukisoma hicho, min alqur'ani, katika Qur'ani, liajili tahsini, kwa ajili ya kinga, yani kwa ajili ya kujihifadhi, fakat, basi asije akawa na nia nyingine, min alhasadi, kutokana na hasadi, choyo cha kibinadamu, walaini, na kijicho, mtu anaangalia jicho kwa nia mbaya, wasihiri, na kujikinga na uchawi, waljinni, na jini. Wanasema wanazuoni kwamba inajuzu kwa mwanamke mwenye haidhi, mwenye nifasi kusoma anachokihitajia katika Qur'ani, lakini kwa ajili ya kujihifadhi, kwa ajili ya kinga tu, asije akasoma kama kwamba apate thawabu.
Akisoma kwa nia ya kusoma, kwa maana ndo apate thawabu, basi hili hawajakubaliana. Tumefahamiana eh? Min alhasadi, kwa kujikinga na hasadi, walaini, na kijicho, wasihiri, na uchawi, waljinni, na jini. Atasoma nini? Ka ayati lwirdi, kama zile aya zinazokuja kama ni uradi. Ka ayati lwirdi, kama zile aya zinazokuja kwa upande wa uradi. Tumefahamiana eh? Uradi ni kitu anachojipangilia mtu kwamba kiwe ni cha kawaida. Kwanza ayati lkursi, kama kusoma ayatul kursi wakati wa kulala au anatoka nyumbani. Wa kul huwallahu ahadu, na kul huwallahu ahadu mara tatu hizo asubuhi. Wa kul a'udhu birabbil falaqi, na kul a'udhu birabbil falaqi asubuhi au jioni. Wa kul a'udhu birabbin nasi, na kul a'udhu birabbin nasi, tatu tatu hizo asubuhi na jioni, kwa ajili ya kujikinga na shari hizo au mojawapo. Kwa nia hiyo mwanamke anakubalika kusoma. Tumefahamiana hapo eh? Tena nisije nikaulizwa tena kitu mtu anacho kitabuni. Wa idha nqataa anha, na itakapokatikana tu ile damu kutokana na yeye, amsakati anil qiraati, atajizuilia na kusoma. Tujalie damu ishakatikana, jua lishazama, saa 1 unahisi sasa umejiamini, basi kwanza usije ukazisoma mpaka ukakoge. Wa idha nqataa anha, na itakapokatikana ile damu kutokana naye, amsakat, atajizuia anil qiraati, kutokana na kusoma, hata taghtasila, mpaka akoge. Liannaha, kwa sababu yeye, kwa hakika yeye, asbahati mustati'atan, amekuwa sasa ni mwenye kuweza, lirafi lhadathi, kuiondosha ile hadathi. Wakati ule wa siku zile 5, 6, 7 ni 6, 6, 7 au mpaka 14 alikuwa hana uwezo wa kuiondosha mwilini mwake. Sasa wa idha nqataa anha, na itakapokatikana kutokana naye ile damu ya nifasi au haidhi, amsakat anil qiraati, atajizuilia na kusoma, hata taghtasila, mpaka akoge. Liannaha, kwani hakika yeye, asbahati mustati'atan, amekuwa sasa ni mwenye kuweza, lirafi lhadathi, kuiondosha ile hadathi alakbari kubwa, anha, kutokana na yeye. Lirafi lhadathi alakbari, kwa kuiondosha ile hadathi kubwa, anha, kutokana na yeye. Sasa kwa hali hiyo, fahukumuha hukumu ljunubi, hukumu yake ni hukumu ya mwanamke mwenye janaba, kwamba janaba linaondosheka haraka hata kama kwa kutayamamu. Fahukumuha hukumu ljunubi, hukumu yake ni hukumu ya mwenye janaba, kwamba haikubaliki kusoma Qur'ani mpaka aondoshe hadathi, hata kama itakuwa pengine kwa kutayamamu. Tumefahamiana eh? Wayajuzu lilmar'ati, na inajuzu kwa mwanamke alhaidhi, mwenye haidhi, wanufasai, na mwenye damu ya nifasi, an taqraa adhkara sabahi walmasai, kuzisoma adhkari za asubuhi na za jioni. Na hizi mtu anatakikana azijue. Kama huna kitabu, kitabu tunacho sisi, tumezikusanya hizi adhkaru sabahi wal masai na tukazitafsiri, na watu wengi walillahi alhamdu washazihifadhi kupitia vijitabu hivyo. Kwa hiyo kama huzijui, basi ufanye bidii uzijue. Wayajuzu lilmar'ati, inajuzu kwa mwanamke alhaidhi, mwenye haidhi, wanufasai, na mwenye damu ya nifasi, an taqraa adhkara sabahi wal masai, kusoma adhkari za asubuhi na jioni. Wanawake wengi tena kisha kupata haidhi au nifasi, inakuwa ni mtu wa kukaa tu, huona hana kazi yeye hakuna linalomuhusu. Kumbe kuna mambo mengi anaruhusika, wala hana ikhtilafu kwa hizo adhkari zozote zile, ziwe ya sabahi wal masai au zile nyingine. Wayajuzu lilmar'ati, na inajuzu kwa mwanamke alhaidhi, min haidhi, wanufasai, na mwenye damu ya nifasi, An takraa adhkara sabahi wal masai, kusoma dhikri za asubuhi na zile za jioni, athnaa ad-daurati shahriya, kati ya mzunguko wa mwezi ule, yani akiwa na haidhi yake mwenyewe. Athnaa ad-daurati shahriya, kati ya mzunguko wake wa mwezi, bila khilafin, pasina ikhtilafu baina ahli ilmi, kati ya watu wa ilmu. Hili halina ikhtilafu kwa kuleta dhikari zako mwenyewe ulizojipangia au zile za asubuhi na jioni au za kawaida, au kuomba dua kama tulivyopita kwenye juzu za nyuma, kuomba dua, kuleta istighfari, kutubia, hazizuiliki hali hizo kwa sababu una haidhi au una nifasi. Na hapa ndo wanawake wanapozidi kuharibikiwa kiibada, kupungukiwa. Yeye tena kwa kuwa ndo kazaa, yeye na mtoto wake tu, hana habari tena na ya Mungu, ana haidhi tena, anahisi hakuna la kufanya, alichoamini kula, kama hatokula ndo hatoishi, lakini mengine yote anakuwa mwanamke kama si mwanamke wa Kiislamu, hashughuliki na lolote, anakuwa mwanamke kama kwamba labda dini haimuhusu tena. Kumbe kuna mambo mengi yako huru kwa upande wake. Kwa hiyo kwa leo tutaweka hapa, na ikumbukwe kwamba mlango wetu wa leo ni hukumu ya kusoma Qur'ani mwanamke mwenye haidhi kwa ajili ya kinga. Hukumu ya kusoma Qur'ani mwanamke mwenye haidhi kwa ajili ya kinga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.